Kule visiwani Zanzibar wana sherehe ya mapinduzi siku ya leo. Wakati huo tuna siku tatu tu za kufungwa kwa dirisha la usajili. E bwana Chukuchuku, tulikutana wakati dirisha linafunguliwa, tukachukua tetesi kadhaa kutoka kwako. Sasa hivi dirisha ni la moto. Timu kubwa hazijatangaza wachezaji wao wote ambao walikuwa wamewaahidi kwa mashabiki zao, lakini kuna dili zimefeli, kuna dili zimefanikiwa mpaka sasa hivi hazijawekwa wazi. Tumekuja kwako kujua ipi imewekwa wazi, ipi ambayo imeshafaulu haiko wazi, na ipi ambayo imefeli. Kwanza tukianza kabisa na yule beki mkongwe ambaye masaa 72 alikuwa anatangazwa na Yanga Africa, ni yupi?
Watu wengi wameniuliza hilo swali wakiwa wanahoji kuhusu huyo beki. Siku tatu zimebaki, nadhani ndani hizi siku mbili ambazo zimesalia, nina imani Yanga watamtangaza huyo beki wao.
Tutegemee sifa gani kutoka kwa huyo beki?
Ni beki ambaye ana quality ya kucheza mashindano ya kimataifa na kuwaongezea kitu Yanga. Unajua kwenye defense line Yanga wana matatizo kidogo, kwa hiyo kama watamuadi huo mwamba basi na imani ile defense ya Yanga inakwenda kuwa very solid,
Bwana ni chuma haswa.
chuma kweli kweli kabisa.
Chuma.
Yani kama atatua pale afu akatengeneza chemistry nzuri na Dickson Job, basi tunaweza tukaanza kucount 10 unbeaten.
Bwana we, bwana unbeaten team.
Labda 50 zitafika this time.
Zitazidi zaidi ya 50.
Yes, sababu zilishia 49. Kama unajua kwenye usajili sometimes zinakataaga ile chemistry inaweza ikakataa, lakini kama chemistry ya huyo beki ambaye mimi namfahamu anakuja na Dickson Job itakubali, naona Yanga kuwa solid kama nilivyokuambia.
Huenda tukamwona Bangala akisogea pale mbele.
Na always Bangala akisogea mbele timu ndio inakuwa na balance ya kutosha. Michezo mingi ambayo Bangala amecheza kama central defender, kuna some of mistakes tunaziona, lakini akicheza kwenye eneo la midfield, shambulizi la kwanza la timu linatokea kwenye mguu wake. Kwa hiyo anakuwa ameadd kitu kwenye eneo la midfield.
E bwana, kuna huyu striker. Kuna striker huyu. Kabla sijaenda kwa huyu striker, bwana dili ya Manzoki iliishiaje? Tunataka tujue, maana sisi tumeshaanza kuhisi kama imefeli. Walikuwa wapi?
Nadhani mistakes zilifanyika kwenye kile kipindi cha kwanza kabisa ambacho Manzoki alikuwa hajakwenda China. Kwa nini? Kama labda viongozi wa Simba wangeweza kumaliza jambo pale mapema, leo tungekuwa na story tofauti kabisa, lakini sio mimi, sio wewe, sio mtu mwingine yeyote ambaye anakwenda China. Infrastructures, miundombinu ya China, viwanja, hizi carpet ambazo sisi tunazi import tunazitoa China, maana viwanja viko very classic. Huo mchezaji akishanusa hayo maeneo, lakini pia masuala mazima ya mzigo, pesa, sidhani kama kweli tunaweza kushindana na vilabu vya China kwenye kuwalipa wachezaji. Jibu no. Kwa mistake ilifanyika pale mwanzo, kumruhusu Manzoki kwenda China kwanza, wakiamini labda atakuja kurudi kiurahisi, lakini kwenda kule, taarifa ambazo mimi nimezipata baada ya viongozi wa Simba kukwama kufikia ile amount, jamaa ameextend mkataba na wale Dalian Pro.
Okay. Sasa wengine walikuwa wanasema kwamba yule bwana amepata injury, Simba wanaogopa kumchukua kwa sababu ana injury. Wengine wakasema kwamba ndo mzigo kama unavyosema wewe. Yalikuwepo mengi, tukataka tujue kipi kilikuwa ni sahihi zaidi, ni mzigo au ni injury?
Miundombinu ya China, malipo, lakini pia sidhani kama hiyo injury ingeshindwa kufanya Simba wamchukue. Injury, wachezaji sio wakiwa na injury wanapona, si inategemea unampeleka wapi akatibiwe. Kwa hiyo hizi factors za kwanza nilizotoka kuzitaja kwa maana ya miundombinu pamoja na mzigo ndio umemfanya Manzoki aweze ku extend contract.
Kuna kuathirika kokote ambako Simba wataathirika kwenye mfumo wa kufuatilia madirisha ya usajili kumkosa Manzoki leo hii?
Of course kila siku tunapofeli ndo tunatafuta namna ya kujifunza kuwa bora kipindi kijacho. Of course kwenye hii issue ya Manzoki watakuwa wamepata lesson ya wao kujua next season au madirisha mengine ya usajili wanatakiwa waweze kuwa approach vipi wachezaji. Mchezaji anaponyesha interest pale pale wa moto muwai. Manzoki akiwa yuko Vipers alionyesha interest ya kutaka kuja Simba, alikuja hapa na Vipers kwenye interview, unaona ni mchezaji ambaye alikuwa na shauku ya kujiunga na Simba. Kwa hiyo next time nadhani mabosi wa Simba, sio tu Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine, watakuwa wamechukua hili kama somo pale pale. Mchezaji wa moto anahitaji sehemu, unamshawishi kuwa naye kwenye timu yako.
Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Simba, Mashabiki wapenda soka la Tanzania wasitegemee kumuona Manzoki tena hapa Tanzania akichezea timu ya Simba.
Siwezi kusema tena kwa sababu kwenye football chochote kinaweza kutokea. Kwa mfano Emmanuel Okwi aliondoka Simba akaenda nje, baadaye akarejea. Manzoki kwa bahati mbaya hajawahi kusaini mkataba, ile actual contract na Simba, ukiacha ile pre-contract ambayo tulimesikia alikuwa amesign. Anaweza akaenda, ameenda China, labda msimu huu ukaisha, akaona umuhimu wa kurejea Afrika, inawezekana Simba ikawa ni chaguo lake. Akarejea na baadaye akacheza. Kwa hiyo hatuwezi kusema hata kuja kucheza tena, no. Kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea na ukamwona amekuja Simba na akacheza. Inawezekana pia ikawa sio Simba, Yanga, Azam Club au klabu nyingine ya Tanzania.
Simba wameshatangaza mchezaji mmoja Saido, tumeona mechi yake ya kwanza goli 3 assist 1. Yanga wamemtambulisha Mudathiri pamoja na kuongeza mikataba kwa baadhi ya wachezaji. Tutegemee kuiona Simba ipi ikiwa na Saido? Achana na mechi ya kwanza ambayo tuliiona. Tutegemee kuiona Yanga ipi ikiwa na Mudathiri haya?
Simba unajua Saido Ntibazonkiza, kuna kitu kimoja anacho watu wengi hawakioni. Yaani ukiacha ile creativity kwenye final third, kitu kingine ambacho anacho Ntibazonkiza ni work rate. Akiwa ndani ya uwanja, ukiacha hiyo akili yake kwenye mita 30 za mwisho za uwanja, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kufanya runs, yani akakava maeneo mengi ya uwanja. Work rate iko juu kiasi kikubwa sana. Sasa inawezekana Simba walikuwa wanakosa mtu ambaye alikuwa na work rate. Kwanza mwenye ubora kichwani, mwenye kuweza kutengeneza nafasi kwa wengine, lakini pia mwenye work rate kama ya Ntibazonkiza Chama. Kila mtu anafahamu uwezo wake kwenye mita 30 za mwisho za uwanja, amekuwa mbunifu sana. Lakini ukicompare work rate kati ya yeye na Ntibazonkiza, kitu pekee ambacho Chama anamzidi Ntibazonkiza ni uwezo wake wa kufanya finishing, lakini pia creativity yuko vizuri kidogo kumzidi Ntibazonkiza. Lakini inapokuja kwenye swala zima la work rate, Ntibazonkiza work rate yake iko juu, na hiki ndio kinachokuwasaidia Simba kwenye zile mita 30 za mwisho za uwanja. Energy pamoja na work rate ya Ntibazonkiza itakuja kuadi kitu kikubwa sana ndani ya squad ya Simba. Lakini pia faida nyingine ambayo wanayo Simba, kuja kwa Robertinho, kocha huyu kutoka Vipers. Huyu ni kocha ambaye anaamini sana kwenye wachezaji ambao wana experience. Sasa huwezi kusema wachezaji wenye experience ukamwacha Ntibazonkiza. Profile inatosha, amecheza Ligue 1 Ufaransa, lakini pia vilabu ambao amecheza Tanzania, lakini pia kule kwa Burundi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience kubwa. Kwa hiyo kuja kwa mwalimu na uwezo wake utamfanya aendelee kuwa bora.
Rudi hapa kwenye kikosi cha Yanga kikiwa kimemsajili tayari ambaye ametangazwa ni Mudathiri Yahya.
Mudathir, kuna mtu ambaye afahamu ubora wake. Amekuwa tena uzuri, amekuwa na consistency akiwa na Azam, baadaye Singida, before hajashuka daraja amekuwa anacheza vizuri, lakini unajua wachezaji hawa unaweza ukaona ni labda average player, kama mchezaji ni wa kawaida, lakini kuna namna ambavyo walimu wenye uwezo wanaweza wakaraise standard za hawa wachezaji. Tumeona kuna baadhi ya wachezaji wameenda Yanga chini ya Nabi, zile standard zimeanza kwenda juu. Mfano Faisal Salum, kipindi cha Mwinyi Zahera alikuwa anacheza kama midfielder ya chini, akaja Nabi akamuona eneo lingine la Faisal kama mtu ambaye anacheza nyuma ya mshambuliaji. Na kweli kipindi Faisal anacheza nyuma ya mshambuliaji tumeona namba ya mabao pamoja na assist. Kwa hiyo chini ya Nabi naweza nikamwona Mudathiri tofauti. Mudathiri ana sifa ya kucheza kama box to box midfielder. Nabi anaweza akawa amemuona, yani uzuri huu usajili wa Mudathir umependekezwa na mwalimu kwa sababu yuko ndani ya program, maana ameona sehemu yake. Labda anakuja kuwa backup ya mtu au anaweza akaja kupenetrate kwenye kikosi cha kwanza. Lakini Mudathir quality yake kwa Yanga anastahili kucheza na anaweza kudeliver bila mashaka.